Fear ya speaking ambayo inajulikana kama glossophobia, okay, ni hali ambayo inatokana na wewe kufeel uncomfortable talking to people, na unaweza ukadhani kwamba it's just a minor fear, lakini research inaonyesha kwamba 25% of people walifanya Marekani, asilimia 25 ya watu walirate fear of public speaking higher than fear of death, right? Sijui kama unafahamu kwamba kuna watu wanakuambia, "Ah, piga ua, mimi siwezi kusema mbele za watu, yaani hata unifanyie siwezi kuongea." You see? So ni fear ambayo watu inawatesa na kuna watu wengi sana wanatamani wange break hiyo fear. Sasa baadhi ya vitu au theories behind fear, kwa nini watu wanakuwa na fear? Moja ni physiological factor. Okay? Kwamba unapokuwa faced na situation ambayo hujaizoea, mwili wako una tendency ya kukupa habari kwamba hapa kuna hatari. Okay? Kwa hiyo you have a sense of danger. Sasa ile hali ya kuwa hatari ndio ina release hizo hormones ambazo zinakufanya uwe stressed. Inakuwa kama umemwona simba, umemwona nyoka, the same kind of feeling. Okay? So inaweza kukupa anxiety, na hapa tunasema unaweza ukawa na general fear, just general fear of speaking before people, au specific fear ya kwamba kind or certain kind of people. Kuna watu ukiwapeleka kuongea na watoto wa shule ya sekondari, they have no fear, lakini ukiwapeleka mbele ya wafanyabiashara anaanza kuwa na fear, right? Kwa hiyo fear can be very specific. Inawezekana leo uko comfortable, audience yako umeizoea tayari, lakini tukakuchukua tukamwambia bana, South Africa tumepata nani fursa ya kwenda kutrain South Africa, unalipwa randi hapo za kutosha, utaanza kuona kwamba kumbe unayo una fear pia. Okay? Unayo. Kwa hiyo wakati mwingine is very specific, okay? But from my personal experience ni kwamba there has to be an amount of fear that you face every time you're about to speak. Na huwa nawaambia watu, ukijiona hauna fear kabisa, it means you are not going to do your best. Alright? So kuna mtu mmoja aliniuliza, hivi na wewe bado unakuwaga na? Nikamwambia yes. Sio ile fear ya kuni control, lakini it's a fear of being alert kwamba I need preparation. It's a fear of being alert kwamba I need to do my best. Okay, na itakutumia dakika chache kidogo kwenye jukwaa kabla hujaweza kuiaccommodate na kufanya sasa uzoee ile eneo. Kwa hiyo that amount of fear itakuwa pale tu siku zote za maisha yako. Na ukiona imeondoka, it means una overconfidence. Alright? Na inaweza ikakusababisha usiperform vizuri kwenye kile ambacho unakifanya. Alright. So the other thing ambacho tunaweza tukakiona ni thought. This is another theory. Kwa nini watu wanakuwa na fear? Okay? Na thought inatokana na belief ambayo mtu anakuwa ameijenga. Self image. Na moja ni kwa mfano mtu anasema I'm not a good speaker. Kuna watu ukiwaambia tu uje kuongea sana, mimi I say, mimi bado I'm not a good speaker. Sasa ile belief inaweza ikamtengenezea mtu kuwa na hofu. Why is that? It's because of what we call performance orientation. Okay? Performance orientation ni theory kwenye public speaking ambayo inasema kwamba when my audience are facing me, they are facing me as judges. Right? So akili yako inakuambia kwamba ninapoenda kuongea na watu wananijudge, wananikagua, ameanzaje? Ameendeleaje? Mbona hapo amekosea? Amevaje? That feeling we call it performance orientation. Na kuna watu wengi wana perform vibaya kwenye speaking because of that orientation. Kwamba anaenda kwenye speaking akiamini kwamba watu wanamjudge, kwamba watu wanamkagua sana, right? So the other theory ni what we call communication orientation. So communication orientation simply tunasema you just go to share your ideas. I'm here to share my skills. I'm here to share my story. Niko hapa tu kuzungumza ninachokijua, niko hapa tu kushare mawazo yangu. So why should I be scared? Kwani nikiwa na wewe naongea one to one, si tunaongeaga story? So why, kwani nakuaga na hofu? Si na hofu. Kwa nini? Kwa sababu it's a communication orientation. Okay? Kwa hiyo watu ambao wanakuwa na hofu mara nyingi ni wale ambao wanakuta wanachukua ile performance orientation, kwamba niko hapa nakuwa judge, niko hapa nakaguliwa, nakuwa evaluated, kwa anakuwa na ile hofu inakuwa imemjaa. Okay? So nyingine ni situations ambazo some of them we are going to cover them later tutakapokuwa tunafanya madarasa mengine. Situation kama lack of experience, mara yako ya kwanza. Kuna mtu anakumbuka siku yake ya kwanza kuzungumza mbele za watu? Watu wengi. Do you remember ulivyokuwa? Unajua mwenyewe, si ndio? Yes. Ulienda toilet mara ngapi? Yaani unakuta umeenda unarudi unaenda unarudi, yani yes, things like that, okay?
Wakati mwingine ndio hiyo tunasema form evaluation. Mtu anapoenda kwenye speaking ambao pengine anajua kuna watu anajaji na nini, anamwambia tunakupa first chance, ukiboronga hamna tena. Hilo ukifanya vizuri tutakuita mara pili. Kwa hiyo very automatic unakaa kwenye hali ya kuona kama anakaguliwa kaguliwa hivi. Okay? Nyingine status difference. Asikudanganye mtu, status inaweza ikakufanya uwe mdogo sana. Right? Yes, unaweza ukawa unajua, na mimi nimesha ku experience sehemu ambazo unaenda before hata hujaongea mtu anaanza ku criticize. Alright? Mtu anaanza kusema sasa wewe unataka kutuambia nini? You get the point? Yaani unaanza kuwa mdogo kabla anakudogosha ile pale. Umeelewa? Kwa hiyo mpaka the time unaanza kuongea unaweza ukasahau kila kitu ambacho ulikuwa umeplan kuongea. Okay? Kwa hiyo status difference. Status in terms maybe profession, status in terms of hela, status in terms of business. Imagine kuna watu hapa nimesikia mnafanya business, ndio? Business consultants, business training, right? Sasa unaenda unafundisha ma CEOs wa kampuni. Yeah? Makampuni ambayo yana turnover za billions. Wamekaa kwenye room kama hii. Unaanza kuambia namna ya kuperform vizuri. Alafu jamaa tu linainuka pale na kuambia, "Hem, tuambie biashara yako kwa mwezi unauzaga shilingi ngapi?" You see, so kuna hiyo status difference, it makes a difference. Yeah. Yeah, so ndio vitu ambavyo inabidi tujifunze. How do you encounter those kind of things? Mtakuja kukutana nazo. Kama hujawahi kukutana nayo, mimi nakuombea ukutane nayo ili ujifunze vizuri.